Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo siku ya Jumanne tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Iwapo sauti yangu itakuwa imereduce, tafadhali sijihisi vizuri. Kichwa cha niwanga tangia jana, yaani in short form kichwa kinaniuma, lakini lazima tuweze kupashana yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Karibu tuweze kusonga mbele. Hakuna kitu ambacho kinawaudhi na kuweza kuwakera Wakenya kama kipindi ambapo wanagundua kwamba ule ushuru ambao wananyang'anywa by force na serikali ya Bwana Ruto unapotea na unaporwa na viongozi ambao wako mamlakani. Na sasa hivi imeweza kubainika the reason as to why serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto walikuwa kwenye mstari wa mbele wakitaka kumuimpeach Controller of Budget Bi Margaret Nyakang'o kwa sababu waliweza kujua makosa ambayo wameyafanya na waling'amua kwamba kuna kipindi ambapo Nyakang'o atakuja kuwa expose. And that's why walijaribu kumpiga vita wakijaribu kumuimpeach, lakini halikuwezekana. Katika gazeti la People's Daily siku ya leo Jumanne tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2024, jinsi ambavyo unaona hapo gazeti hili linasema kwamba serikali ya Bwana Ruto State House Departments waliweza kupora shilingi trilioni 1.3. In short form, State House Department waliweza kupewa 1.4 trillion katika miezi 6 ambayo imeweza kupita. Out of 1.4 trillion wakaweza kutumia only 70.41 billion. Zingine zote hazijulikani mahala ambapo zimeweza kwenda. Out of that 1.3 trillion, Bwana Ruto aliweza kutumia 3.3 billion, jinsi ambavyo unaona kwenye ile gazeti, kuweza kununua manguo, kununua viatu, kununua masaa pamoja na mambo mengine. Iwapo utaweza kunikopa lako sikio nikuelezee yale ambayo nimeweza kusample kutoka kwa hili gazeti, utaweza kustaajabu jinsi ambavyo pesa zako zinatumika vibaya. Lakini kabla ya hapo, niruhusu tuweze kupitia hili gazeti kidogo tu, paragraph 2, alafu nikuelezea haya, ndio utakuja kuelewa kwamba pesa zako zile ambazo unalazimishwa kutoa tax every month zinatumika vibaya. Gazeti hili likasema kwamba Ruto's officials spent billions on luxuries, controller of budget says. While Kenyans were nursing the pains of the high cost of living and fighting over bread and butter issues, President Ruto and his officials spent nearly 3.3 billion on comfort as he settled at State House. Yaani Bwana Ruto na wandani wake waliweza kutumia 3.3 billion kuweza kununua manguo, kununua everything which is luxury. Tuendelee mbele kidogo. In a clear case of investment in opulence, the new Kenya Kwanza government exploited a loophole in the law to get additional funding for non-priority items. Unasikia, waliweza kwenda nje na sheria ya Kenya, kisha wakaweza kupata pesa nyingi kununua vitu ambavyo havina umuhimu. The money which was obtained as an emergency kit was used to give State House a new shine, purchase cars and construct dais befitting an income ama incoming president. Unasikia mtazamaji wangu, pesa ambazo ziliweza kutumika ama pesa zingine ziliweza kutumika kununua magari, kuunda STATEHOUSE, pamoja na pesa hizi ziliweza kutoka kama emergency fund kutoka kwa Banki Kuu ya Kenya. Walienda wakasema kwamba wanataka hizi pesa za emergency kuweza kufanyia hayo mambo kidogo tu. And in a demeaning revelation about the Ruto government's bad spending habits, a report by the Control of Budget COB shows that out of the 1.4 trillion sent to STATEHOUSE agencies for the last 6 months, only 70.41 billion went to development. A huge chunk of the money was used for personal emoluments. Yaani wanasema kwamba pesa nyingi, mtazamaji wangu, out of 1.4 trillion, 70.41 billion ziliweza kwenda kwa development peke yake. Zingine zote which is around 1.3 trillion ziliweza kuibwa, hazijulikani mahala ambapo ziliweza kwenda. Na kulingana na Control of Budget, kulingana na takwimu ambazo ziliweza kutoka STATEHOUSE, wanasema kwamba hizo 1.3 trillion waliweza kuziallocate kwa mambo ambayo nataka niweze kukuelezea, uweze kuniambia kwamba hayo mambo yaliweza kufanyika na hayo mambo mengine yalikuwa na umuhimu. Kabla ya hapo, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa group moja peke yake. Karibu tuweze kusonga mbele. Unajua kitu ambacho kinanishangaza ni jinsi ambavyo utawala huu wa Bwana Ruto unatumia pesa vibaya. Na to make the matter worse, mtazamaji wangu, wanazidi kuwanyang'anya wananchi pesa zao kwa kuweza kuwalazimisha walipe tax every day. Like now, Control of Budget anatuambia kwa hiyo 1.3 trillion ambayo iliweza kubaki ukisubtract 70.41 billion, STATEHOUSE waliweza kudanganya. Utawala wa Bwana Ruto waliweza kudanganya jinsi ambavyo waliweza kutumia hizi pesa. Sikiliza, Control of Budget anatuambia kwamba number 1, STATEHOUSE was allocated 400 million to cater for the purchase of new motor vehicles. Margaret Nyakang'o anatuambia kwamba STATEHOUSE waliweza kupewa 400 million kuweza kununua yale magari ambayo wanaita sijui presidential escort, yale ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anayatumia yalikuwa ni waste. Yale magari yote ambayo unaona wanatembelea yanaweza fika kweli 400 million? Yanaweza fika kweli, mtazamaji wangu? Wakenya sisi ndio wajinga. Margaret Nyakang'o katika hoja ya pili akaweza kutuambia hivi, 700 million for construction of modern presidential dais at the STATEHOUSE garden was allocated. Unaona kando na STATEHOUSE mahala afisi ya Rais William Ruto ipo. Katika kashamba kadogo tu upande wa STATEHOUSE garden, 700 million ilikuwa allocated kuweza kujenga dais ya presidential. Yaani mahala ambapo tunasema kwamba dais ni unakuta kwamba ni kanyumba ambako kako tuseme for example open hivi, maybe kako na transparent glasses, mahala ambapo rais anaweza kaketi na marafiki zake ambao wameweza kumtembelea wakiwa wanaendelea kukunywa chai wakizungumza. Hako kanyumba kaliweza kuchukua 700 million. Unasikia jinsi ambavyo pesa zako zinatumika vibaya. Sikiliza hapa hivi mtazamaji wangu. Ya tatu, Margaret Nyakang'o anatuambia kwamba State Department for Micro, Small and Medium Enterprises Development was given 470.4 million for implementation of Kenya Youth Employment and Opportunity Projects.
Nyakanga anatuambia kwamba kuna shirika ambalo linaitwa Micro Small and Medium Enterprises Development iliweza kupewa 470.4 million ili kuweza kuunda kazi kwa vijana. Vijana wamepewa hizo kazi. Waachana na hii, wasije wakatudanganya kwamba hii housing project ndizo hizo waliweza kupeana 470.4, kwa sababu hii kazi ya housing project ni Wakenya wana contribute every month. Hizi 470.4 million ambazo ziliweza kutengwa kando ziweze kuunda kazi kwa vijana ziliweza kwenda wapi? Zilienda wapi? Sikiliza hapa hivi. Ministry of Defense was given 200 million to support operations in response to El Nino rains. Wizara ambayo inasimamiwa na Aden Duale waliweza kupewa shilingi milioni 200 ili kuweza kujiandaa kwa minajili ya mvua ya El Nino ambayo ingenyesha mwaka uliopita. Hizo shilingi milioni 200 ziliweza kutumika kwa sababu ile El Nino ambayo iliweza kunyesha hapa nchini, kabla ya mvua ya El Nino kunyesha, serikali iliweza kutangaza kwamba hakuna El Nino. Inaonekana kwamba hizi pesa zikatumika vibaya. Kidogo tukaje tukaona El Nino upande wa Mombasa ambayo iliweza kubomoa nyumba, upande wa Kwale ikachukua malazi ya watu. Watu walikuwa nalala mahala ambapo wameweza kuunda kanyumba kama karatasi. Mpaka Marekani ikakuja ikatuma pesa ambazo ziliweza kununua godoro, mablangeti, wale watu wa Kwale, Nairobi, Mombasa wakapewa. Lakini hizi 200 million ambazo Ministry of Defense yake Aden Duale iliweza kupewa, walichukua wapi? Pesa zako zinatumika vibaya. Sikiliza hapa. On top of that, Ministry of Energy and Petroleum was given 18.4 billion. Allow me please to repeat. Ministry of Energy and Petroleum was given 18.4 billion for stabilization of petroleum pump prices for August and September 2023. Unaona hii wizara ambayo inasimamiwa naye Bwana Davis Chirchir iliweza kupewa 18.4 billion ili kuweza kuunda bei ya mafuta ya petroli, kuweza kuunda bei ya mafuta ya diseli pamoja na mafuta taa. In short, pesa ambazo ni 18.4 billion zilikuwa allocated kuweza kuact kama subsidy ya mafuta ile ambayo Bwana Ruto alikuwa anapita kote nchini akisema kwamba serikali yake iwezi katumia njia ya mkato, shortcuts, kuweza kusubsidize fuel. Lakini Control of Budget ameweza kutuambia kwamba 18.4 billion ziliweza kukuwa allocated ili kuweza kuunda prices za mafuta. Unanielewa mtazamaji wangu? Hilo hatukuweza kulishuhudia, ila mafuta yalizidi kuongezeka bei, ishara kwamba zile 18.4 billion hata shilingi haikuweza kutumika, hata shilingi haikuweza kutumika. And that's the moment ambayo yule waziri wa trade ama yule ambaye alikuwa ni waziri wa biashara Bwana Moses Kuria aliweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba mafuta yatakuwa yanaongezeka bei mpaka mwezi wa tatu this year, kitu ambacho kiliweza kupea serikali ya Bwana Ruto aibu. Wakaweza kumbadilisha haraka haraka Moses Kuria, wakaweza kumchukua utumishi wa umma, wakamtoa katika wizara ya trade kwa sababu aliweza kufichua nia ya serikali kuendelea kuongeza bei ya mafuta mpaka March this year. Na hapa hivi Control of Budget anatuambia kwamba walikuwa wamepeana 18.4 billion for stabilization of petroleum prices. Unashangaa mtazamaji wangu. Finally, Control of Budget inatuambia kwamba On top of that, the State Department for Medical Services got 290 million to cater for the COVID-19 outbreak and strengthen the national system for public health emergency. So mtazamaji wangu, unaona hii serikali ya Bwana Ruto ni wezi. Kwa sababu gani? Mambo na corona iliisha kitambo, yaliisha kitambo, lakini hapa hivi tunaambiwa kwamba chini ya utawala wa Bwana Ruto 290 million was allocated to cater for COVID-19 outbreak and strengthen the national system for public health emergency. Tunaambiwa kwamba pesa ziliweza kutolewa 290 million kuweza kununua madawa, lakini kipindi ambapo mtazamaji wangu hizo pesa zinatolewa kuweza kununua madawa, kule hospitalini tunaambiwa kwamba madawa yameweza kukosekana, wananchi waweze kutibiwa. Unanielewa mtazamaji wangu? Madawa yameweza kukosekana, wananchi waweze kutibiwa, lakini 290 milioni ziliweza kuwekwa kando ziweze kununua madawa na ziweze kuhakikisha kwamba COVID-19 imeweza kuisha hapa nchini. Sijui kama COVID-19 inaonekana bado. Alafu Mkenya mmoja akaweza kusema hivi, anaitwa Rispal Nkanta. Talk of medicine. I had a patient in span of one week. I had bought drugs worth 32,000 rotten regime. Alafu wanatuambia kwamba 290 million ziliweza kuwekwa kando kuweza kufanya nini? Kuweza kuunda, kuweza kununua madawa. To them medicines are the luxury that can be wished away, fuel gases are need. This is the mindset of someone who went to school without shoes, who is a recovery model of childhood losses. Wanasema kwamba Bwana Ruto aliweza kutuambia kwamba kipindi ambapo alikuwa anaenda shuleni alikuwa anakanyaga chini, hakukuwa na viatu. Lakini sasa hivi pesa ambazo zinapotea katika serikali yake sio mchezo. Alafu kuna mkale mmoja hapa ambaye ameweza kuzungumza vibaya sana, anaitwa Jeremy Rotich, akasema kwamba who owns the People's Daily, gazeti ambalo limeweza kufichua hili. The People Daily is owned by Kenyatta family. The sole purpose of this newspaper is to taint and mislead Ruto administration on behalf of the family. Health is devolved function and not the function of the national government to blame Ruto on health woes. There was misplaced priorities during the time of Uhuru Kenyatta, where there was a subsidy to lower the cost of living, but it was opposite. It was just an excuse to stall and plunder public coffers. Unaona jinsi huyu mkale anasema, mtazamaji wangu, anasema eti kwamba kwa sababu K24 ambayo ina own People's Daily ni ya Uhuru Kenyatta, wanajaribu kufanya nini? Kuchafulia jina William Ruto. Lakini wacha nikuulize, gazeti kama hili ambalo ni kubwa hapa nchini, People's Daily, hawawezi wakachafulia mtu jina ambaye ni William Ruto kama Control of Budget hajaweza kutoa hii ripoti, kwa sababu let me tell you, katika taifa letu la Kenya, unajua uweza kudanganya kitu, utaenda ufunguliwe kesi mahakamani for defamation. So meaning hii information ambayo tumeweza kupewa hapa, it's real, it's legit kwamba utawala wa Bwana Ruto umeweza kupora pesa za wananchi. Alafu nimeweza kuona hapa hivi, mtazamaji wangu, watu wanasema kwamba Bwana Ruto wizi hajaanza sasa hivi wa pesa. Jinsi ambavyo unaona hapo, this is 2010, 2011 April 12. Bwana Ruto aliweza kuripotiwa kwamba aliiba 272 million kutoka Kenya Pipeline ambayo sasa hivi anataka kuiprivatize, anataka kuibinafsisha. Jinsi ambavyo unaona hapa iti kwamba Sam Mwaita and William Ruto were charged with fraudulently obtaining 272 million from the Kenya Pipeline Corporation KPC by selling its plots in the Ngong Forest. Yaani waliweza kuuza mashamba ya Kenya Pipeline upande wa Ngong Forest kipindi kile cha 2011, na sasa hivi anataka kuiuza kuelekea kwa mtu binafsi, na pesa zinaendelea kupotea. Alafu wakali wengine wanakuja hapo hivi kutuambia mtazamaji wangu eti wanajaribu kumchafulia William Ruto jina. Kwani People's Daily watakuwa watu wajinga wakuja wachapishe haya makala kabla Control of Budget hajaweza kutoa hizi taarifa? Tusemezane tu kweli, hakuna hapa ya kwanza kuo sijui William Ruto sasa ni kabila yetu lazima tumtetee. Hapana, Control of Budget ndiye ameweza kusema kwamba katika utawala huu wa Ruto wanawatoza Wakenya pesa nyingi, lakini hizo pesa zinaenda zinatumika vibaya. Like now, gazeti hili linatuambia kwamba 3.3 billion ziliweza kutumiwa kuweza kununua luxury things like saa, jackets. Na by the way, kuna jacket ambayo hii ambayo unaona hapo Bwana Ruto ameweza kuivaa hiyo ya black. Wakenya wameweza kugoogle, wamekuta kwamba hiyo jacket inauzwa 1,956,975. Hiyo jacket yenye amevaa kama hii yangu inauzwa 1,956,975. Kwani inakuja na joto? Kwani hiyo jacket kipindi cha mvua, hata mvua ikimwangukia iwezi ikaingia kwa ngozi? Kwa sababu mtazamaji wangu, jinsi ambavyo unaona hiyo jacket hapo, wameweza kugoogle kutoka online. Ha? Wamepata kwamba inauzwa hizo pesa dola ambazo inauzwa ni 13,450 dollars. When you convert them into Kenyan shillings unapata ni 1,956,975 pesa za Mkenya, na pesa hizi zinapotea na zinatumika vibaya kipindi ambapo Wakenya walikuwa wanang'ang'ana na gharama ya maisha iko juu. So baba alikuwa anapiga kelele tu kwamba gharama ya maisha iko juu. Kenya Kwanza, William Ruto, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah wakijua kile ambacho wanakifanya, wakiataki Raila Odinga eti waliweza kuiba pesa kutoka STATEHOUSE. Sasa hivi wanapiga kelele. Kumbe nia yao ilikuwa kwanza wakiingia pale wajitajirishe. Sasa hivi ni matajiri. And by the way, niliweza kuona mahali fulani wa Kenya wakiandika kwamba ukitaka kuwa sonko katika taifa la Kenya, ingia kwenye siasa, uchaguliwe, aso uweze kuingia kwenye kiti cha urais, upore pesa. Lakini wizi wa Bwana Ruto ulianza kitambo. Unaona mpaka 2011 aliweza kuuza mashamba upande wa Ngong Forest, mashamba ya Kenya Pipeline 272 million. Na sasa hivi yeye ndio president, anataka kubinafsisha ile kampuni ya Kenya Pipeline. Vile vile pesa zimeweza kupotea 1.3 trillion ambazo hazijulikani mahala ambapo ziliweza kwenda, jinsi ambavyo ziliweza kutumika. Alafu nasema tuko na taifa hapa. Ushuru ni yule Mkenya anatozwa kila wakati. Ushuru ni yule Mkenya anaongezewa kila wakati. So hii serikali kwa hichi kipindi cha miaka 5 ambacho wako mamlakani, hata kama maybe hawataweza kuchukua uongozi 2027, wakitoka kwenye kiti cha uongozi watakuwa matajiri. Kama koti jacket mtu anavaa ya 1 million, saa last time niliweza kuona ni ya 400,000. Not 408 million. Unataka tuende wapi? Unataka tuende wapi mtazamaji wangu? Wazo lako ni lipi? Tuko na utawala hapa kipindi ambapo 1.3 trillion zinapotea. Zinapotea. Na hayo si maneno yangu, umeweza kuona katika gazeti la People's Daily jinsi wameweza kuripoti. Out of 1.3 trillion, 3 billion ziliweza kutumika kuweza kununua manguo, kununua masaa, viatu pamoja na mambo mengine. 700 million zikaweza kukuwa allocated kando kuenda kuunda nini? STATEHOUSE Dais. Tunaenda wapi? Wazo lako ni lipi? Sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.